I am living in a small house. In a small house. Na ndĩ mũndũ hotete gũikara gwake akeyakĩra, no nyũmba yakwa ndetĩkĩrire ĩneanwo.
Yeah, I remember.
Yes. Nilifunganga tu macho hivi, nyumba nilikuwa nimebakisha less than 3 million ikaendanga. Sikukuja kuchangisha, mimi sijaichangisha.
Wacha leo kuacha tulipe hiyo 40,000 saa hizi.
I have never
Reke nyambe ngwikirie 3,000.
Sijawahi changisha maisha yangu yote. And I've been there for people wakichanga. Mimi si mara moja Mbanya umeniambia Rish, kuja kwa live yangu tunachangishia mtu. I texted all of them nikawaambia tafadhali kujeni munichangishie. Ndio hizo unaona hapa nasikia munichangishie na mnipe za food. Ndio hizo unasikia hapa wakisema ati Rish naomba chakula. What do I do?
Hebu angalie nimekutumia 3K. Nito wacha tukuchangie. Urihe nyumba ngiri twendio mweri. Tuchangie huyu mrembo. Enda ulipe nyumba. Me, I stand for my friends and I don't care whether you've been up there. Anybody can fall down in life. And I don't judge people. Ngiri twendi niki? No wona ithatũ i?
Hata sijaangalia, sijui whether umetuma na hii simu yenye iko hapa kwa screen ama na hii ingine.
Na hiyo ingine.
Basi ndio natumia hapa, ndio natumia hapa kwa hii, ndio natumia hapa.
Haya. Wase, I think what we need to do is be there for one another. Modo, it's not easy to come here and kuitisha help. It is not easy. No rĩu mwana angĩkua nĩ depression tũngĩ.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bana.
Hapana, mtu anataka kuchanga achange. Hata kile mundu uramwitia, hakuna mtu amemuitisha do. Hakuna, sisi tutakuchangia ngũgĩgũikĩria 3,000 haha thaa ici.
Niĩ ndirĩ sawa.
Nitakurushia ũthiĩ ũgũre irio.
Huja default na imechotwa. I pay my car 200. I think Mbanya, you have those messages because I have to be, we have sold one. I pay my car 220,000, 27,000 monthly. I have managed to pay 120. Imekujiwa. Mimi nafanya na NCBA. So hata heri wangebeba kama sijalipa anything. At least nibaki na pesa nilipe wafanyikazi. Mpaka saa hizi napigwa na wafanyikazi. Bado hujalipa.
Kwanza reduce, you know what you need right now, let me tell you, eh? If you don't sort that issue, your finances, it will affect you mentally, it will affect you, your health wise. So if you have so many employees wenye hawaleti pesa saa hizi, first do away with
Why wish beyond your means? How am I living beyond my means? How? I was able to pay that car, I've driven that car, I don't know for how long.
Mtu hajawai chotwa,
27 is not a lot of money. That is one client.
No, mtu hajawahi chotwa, hajui.
Huyo ni client mmoja.
Mimi gari yangu
Beyond my rent. Mimi nimetoka mansion, nyumba yangu ilichotwa. Mbanya naweza ongea ukweli, nyumba yangu ilichotwa 35 million kama nimebakisha less than 5 million. Nikarudingi bed sitter. And you people are saying that at oh, I'm living beyond my means. I am paying rent of 22,000.
It is okay.
Ai?
Kama mtu hajawahi chotwa, if you've never lost something, mi kuna time ya COVID, I had to sell one of my properties. I don't want to give details.
Mimi my properties I cannot sell, and you know the reason why it cannot be sold.
Niliuza half price. Thiĩ ngarĩhe mathirĩ. Siku hizi nasikianga jina debt. Ũmũthĩ njiguaga mũndũ akĩnjĩra njoe rũni ngarigwo. I see you like an enemy.
If sahizi I got someone who can take my car, gari yangu, mtu achukue tu gari yangu alipe deni yenye imebakisha, kwa zimebakisha tu miaka 2, alipe. Hata kama mimi atanipatia just 100,000 ama 200,000, I will do it. I will.
Yeah. So let me tell you, most of us black people, and especially in Kenya, tutikoragwo na mental problem. Most of our problems are financially related.
Mimi I have mental problems. Mi Mbanya nimekunywa.
Ni mbeca.
Mimi nimekunywa.
I know, I know. Of course, nikio ĩtagwo financial freedom. When you don't have money, you become affected emotionally, you become affected mentally without money.
Banya, if I show you, I'll show you something.
Mbeca. I'm telling you, mkiona tukisema one time, ni venye tunaona things are big, businesses are closing down.
I've drunk from Sunday. Nimeona maji ya kuoga leo.
Yeah? Taikiria ni Rish nyũmba mbeca cia nyũmba ambe arĩhe ambe one toro ambe akome. Most of our problem, I'm telling you, kama hujawahi chotwa kwa hii dunia, kwa hii maisha, you have no idea what this girl is going through.
Let me show you. This is what I've been sent ya nyumba. This sijalipa last month na this month.
Yeah. That's 40K.
So when someone comes to say that I'm living a life I cannot afford, I am living in a small house. In a small house. Na ndĩ mũndũ hotete gũikara gwake akeyakĩra, no nyũmba yakwa ndetĩkĩrire ĩneanwo.
Yeah. I remember.
Yes. Nilifunganga tu macho hivi, nyumba nilikuwa nimebakisha less than 3 million ikaendanga. Sikukuja kuchangisha, mimi sijaichangisha.
Wacha leo kuacha tulipe hiyo 40,000 saa hizi.
I have never
Reke nyambe ngwikirie 3,000.
Sijawahi changisha maisha yangu yote. And I've been there for people wakichanga. Mimi si mara moja Mbanya umeniambia Rish, kuja kwa live yangu tunachangishia mtu. I texted all of them nikawaambia tafadhali kujeni munichangishie. Ndio hizo unaona hapa nasikia munichangishie na mnipe za food. Ndio hizo unasikia hapa wakisema ati Rish naomba chakula. What do I do?
Hebu angalie nimekutumia 3K. Nito wacha tukuchangie. Urihe nyũmba ngiri twendio mweri. Tuchangie huyu mrembo. Enda ulipe nyumba. Me, I stand for my friends and I don't care whether you've been up there. Anybody can fall down in life. And I don't judge people. Ngiri twendi nĩkĩ? Nĩwona ithatũ ĩ?
Hata sijaangalia, sijui whether umetuma na hii simu yenye iko hapa kwa screen ama na hii ingine.
Na hiyo ingine.
Basi ndio natumia hapa, ndio natumia hapa kwa hii, ndio natumia hapa.
Haya. Wase, I think what we need to do is be there for one another. Modo, it's not easy to come here and kuitisha help. It is not easy. No rĩu mwana angĩkua nĩ depression, tũngĩanjia kuga afadhali angetuambia, afadhali angetuambia.
Wale wanauliza kuhusu gari yangu.
Mbanya usituletee.
Gari yangu ilienda jana.
Goja, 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 goja. Hebu goja kwanza ni deal na mtu anaitwa Shasha hapa. Wewe ni nani? Unaletewa nini? Niki wĩna kĩo ũrareherwo? Shasha. Unaletewa nini? Nobody is being forced. Me, I'll stand up for my friends. I don't care whether you are an angel or you are a devil. As long as you're my friend, I am your friend. I will stand up for you. All that matters is my friendship with you.
Mbanya. Oh, I have.
And you've done well, Rish. Tigane no, Tigane misfortune.
I cannot complain. I have done well.
It's only the misfortunes that happened in your life.
I have done well.
You had done very well.
I know. And I've also been there for people. Mimi hata leo siogopi kuwataja. I've been here for these celebrities. I've been here kwa hii TikTok mkichangishia sijui akina nani. I've been there sijui mkichangishia akina nani. But leo hakuna mtu hata mmoja ananichukulianga simu.
I know that's what happens.
No one.
Such is life, yeah. People don't
I have called all of them.
like you. People don't like you for who you are. People like you for what you are. The day you stop being what you are to them.
By that time when I would tell, when someone would tell me, Rishi, mtoto wangu naingia live, mtoto wangu ni mgonjwa, nilipia 10,000 natoa kwa mfuko. Mimi hakuna mtu hata mmoja.
Ati Rish, ati Rish kuibia watu.
All those celebrities.
Ni sawa, mwiteni mwizi, but Rish is my friend hata kama ni mwizi.
All those celebrities.
Ona akorwo e ngoma. Ona akorwo e saitani, ona mumwite atia. She is my friend. We talk.
Umejaribu kupigia Kanyari, hatuongei. If I call you twice and you do not pick up my calls, it is okay.
Yeah.
Yes, I've accepted. I need help. My car has been auctioned.
No, do you think Do you know kwina andu no niĩ ta niĩ no ngue?
I need.
You know it is easier for me to die than to ask for help online.
Same. But sasa mimi leo
Some people, some of us cannot.
Ah, some of us cannot ask for help. Ai, kaba tukue. Ai. So mimi mnaonanga mtu amefunguka kusema ati asaidiwe. That is humility of the highest order. Ni ati njoke online njuge niĩ kaba ngue ma ndingĩhota. Ũrĩa ndĩronire mũkĩruma Kaluma boy wa Ngai. So we tukikusaidia leo, kesho tutakutukana.
I remember mpaka Cairo told me the same thing. Rish, me, I will not accept help because I'm supposed to travel. Saa hizi he has traveled. Mngekuwa mnasema ni pesa yenu anatumia. Yes.
Yeah, wacha tukusaidie leo, kesho tukutukane. Rũciũ no tũgakũruma nĩ ũrarĩ online but
Mmenitusi bila hata kufanya anything, so I do not care anything.
We si upandishe hii umbwa inaniambia ninyamaze huku. Sikuja hapa juu iongee.
Nani anataka kuongea?
Cha tusaidie Rish.
I don't know, I don't know nani anataka kuongea.
Ukisikia utatuma kaa. Oh, pole sana. Such is life, eh?
It is okay.
Yeah.
Wow,
Hatuchange hata msichange.
It has been crazy yesterday. Yesterday was crazy. Mi kama hujai chotwa. Mimi kama hujai chotwa.
Yeah.
I heard my friend is sick. I'm supposed to go see her. I heard she's very sick.
Yeah, I need to Just crazy, man. Ni karma, ni sawa hata kama ni karma.
Kwani where is your partner? We broke up. If that is what you want to hear. We broke up.
Hata kama ni karma ni sawa. Tutakupatia maji ya kukunywa karma ikideal na wewe.
Deni ya gari imebakia ngapi? 2 years, I think 3 months. So if you multiply all those months by 220,000.
Mimi najua nilikuwa nimeambia Rish tuuze hiyo gari na tukatafuta customer. But sasa ile pesa customer alikuwa anapeana, alikuwa ana take advantage.
Ilikuwa mbaya. Tungeiuza.
Tungeiuza hata tulikuwa tumepata customer, but ile pesa alikuwa anapeana, yani literally taking advantage of the situation.
Because siwezi kuwa nimebakisha loan ya 3 million unasema utapeana 2.8. Kwa hivyo ni kumaanisha hata mimi ndiye nitatoa pesa kutoka kwa mfuko wangu. Unajua
Anyway, such is life. You will bounce back. Hawa watu wanasema ni karma.
I know.
Hawa watu wanasema ni karma. Karma ikimalizana na wewe, ni wewe tu uta bounce back. Ti mũndũ ũngĩ nowe tu bounce back.
Mimi Loans ndizo zimefanya nikaanguka. Kwanza kuhusu gari. Haria yangu inakuanga Central.
Mi saizi nasikianga jina loan napotea.
Hizi ni loan. Now I'm trying to how am I supposed to start moving again? Kama tuuze, tuseme ni nyinyi wenye mnataka kuuza magari zenu, nitadu nini? 220 is not a lot if you're having it. 220 is not a lot of money. That is money you should be making even in a day.
So hawa watu wanasema unaishi nyumba ya 20K, wanataka uende ya 5.
It is okay. If I had it, I would.
Waambie hata ya 5 hujakataa kuishi.
I would. 220 is not a lot because I've stayed with that car for the last 4, 5, like 3, 4 years.
Pole ni muturire niguo hana. Such is life, it happens. The people who fall, wenye wanaangukanga ni wao tu wanainukanga.
I know.
And you will never know you can rise if you have never fallen, eh?
I know.
So hizo
I never knew I would get to where I am if ako ka season venye kamepita.
Yeah, I know. Even bad things happen to good people. Sasa nyinyi mnasema ni karma, ni sawa. Kuna watu wazuri walichukua pesa kwenda kufanya biashara. Ona ni marutaga tithe, hata ni wahubiri wanachotwa. Hao nao mtasema
Kuna mtu ameniuliza gari ni how much? Gari ilikuwa 8.5, the starting price.
Uza hiyo bed. Si you buy, bro.
It is okay, no.
Paris, si you
Ungekuwa na watoto. I cannot have children.
Walai watu guy.
I don't want children.
Ati ungekuwa na watoto wangechanga.
I don't want children.
Hey, sahi ukipata mtoto unaweza tii.
Mimi nikipata mtoi naua.
Upata unipatie usiue. Na
Siwezi pata mtoi sahi.
Na whether is
I'm not mentally
you're not in a position to open your legs right now.
I'm not even in a position to open my legs. You think ni mtu naweza kosa naye wa kulala? Anipatie hiyo pesa. I can't even open my legs right now.
You're not in a position. Mentally, you're not in a position.
I can't.
Aya, ndĩrerwo ndirareke warie sawa. Let me mute talk.
What do they want to know? Rish, why drive an 8.5? It was not even one, there were several. Na si zimechukuliwa. You start small. Maybe I think there are people who have seen me jana. Kuna watu wamenijua jana. I have been in the streets of TikTok for the last, I think, 4 or 5 years. Sawa sawa. So even buying my first car, I was driving a Nissan Note. We sold it, we bought another one. We upgraded. Mimi life imeniongea around September. Okay? Imeniongea around September. I'm okay. Njoki, hi.
You see what these people don't understand, ukichukua hizo loans, you are doing very well. Business was very well. You never saw, you never, gutire mundu, hakuna mtu ujipangia vitu mbaya.
Unajua, these people do not even know me when I was doing online writing. I have done online writing for the longest. Nikaingianga hizo stories za forex for the longest. Nikatokanga. Mimi loans ndizo zimenipeleka chini. Yes.
Yes. And I think one day you need to tell these people your story, what happened. At least matigai kujudge.
I know.
You need to tell them what really happened.
One day,
You need to tell them who took you down.
I went to school. Wewe unashinda ukirudia gari ya 8.5. It was on loan and I was able to pay. Wakati unaendea loan unakuanga ukijua that unaweza manage kulipa.
You see, even before a bank gives you a loan, inafanyanga kitu inaitwa their due diligence, pre-qualification, that is looking at your banking history. So wanaona huyu anaweza afford kulipa gari ya hii pesa, so wanakupatia. Hata wa hakuangi wameweka hesabu bad loans. But life happens. Life can happen to anyone, whether you're a good person, whether you're a saint, whether you're a devil.
Mimi saizi nasikia tu niende mahali nipige nduru.
Even bad things happen to bad, even bad things happen to good people. Even bad things happen to good people.
I know.
I mean, I'll never judge anyone. I'm not here to judge. Mi kazi yangu nilijua hii dunia is just to give love.
Sasa hizi biashara ni mbaya. Saizi biashara ni mbaya.
Niĩ ndamenye
You know? Saizi biashara ni mbaya.
We are not blind to what. Yeah, such is life. Me, I keep saying, Rish, eh? I'm not here on earth to judge people. It is not in my place. The least I can do is to love a person. Whether you're being judged, whether you're going through karma, I think what we all need is love and acceptance. Judgment haijawahi badilisha anybody. But if we love people, nĩ marĩcokagira makauga, "Hey, ndarĩ judged, but these people showed me love." So me, Rish, I don't care whether watu wanakuita mwizi hapa, I don't care.
Kuja kwangu relax small. If I had money, if I had money, I have a Schengen visa, I would go.
You are my friend. I've known you for a long time.
If I had money, I have a China visa, I would go. If I had money for flights, I would go. Okay, I would. I know how to get these jobs. I know where to get these jobs. I would. Yes. And unajua mko hapa mnashinda hapa mkinichekelea because I've gone down.
Kuna mtu anaitwa Udaku hapa
Ati I wish tunaweza fanya interview na Rish ndio naanza YouTube. We would.
Ah, very nice.
Sina za flight.
I don't have the flight.
Go tell your story there.
I do not have, sina za flight. If I had pesa ya flight ningechukua saizi. Hey, not a problem. I have hustled my whole life. Rishanza podcast. Sina place ya kuanzia podcast. If I had, I would. If I had, I would. Unaweza niweka moderator, hata sina moderators. Mimi huwa naambia mtu tu anitusi venye anajisikia. Just insult. Because mimi najua now at the end of the day, I just need help.
Yeah.
And I will go asking for help from any person that will help. Nimekuweka. Sikuwa na moderators. Sikuwa.
You keep doing your thing. Yeah. Everybody at one point in life.
Niliacha kufanya forex kitambo. It was
Everybody at any given time in life. We all need help at one point in life. It doesn't matter who you are. We all need help at one point.
Can we bail out the car? Yes, you can. You can bail out the car if you want. Mimi huwa si block watu. I don't block people. I do not. Oh. Sasa hata unasema ni kuongeleza moderator. What I know, huwezi pendwa na kila mtu, it is okay. Ongea na Prince. Sijamuona hapa, angekuwa hapa ningemwambia aniokoleza flight. Namba yako haiko active. Iko hapa 0701 iko active. Salam from Mombasa, I'm grateful. Unataka flight ya wapi? Anywhere.
Governor Thuo, uliblokiwa kwa nini? Juu ya kuongea vizuri. Yeah, me I block people. I block. Yeah, me I block people. Me I'm not like Rish. Me I block people.
Which country would you prefer to go? Any. You know, I'm this person mwenye saizi I can go to any place. Niache kila kitu and start from zero. Me, I believe in starting from zero. Mi naweza toka hapa niende coast.
Amazing. That's a good attitude.
I can start from anywhere. Ndio nikuje Ruiru. I started from zero. I started from Karen zero. I went to Utawala. Nikakuwa masus. I can. It is nothing big. It is nothing. Kwa wale ambao wanasema they don't know what is happening. Yesterday I was auctioned. I was auctioned. I don't believe ati saizi naweza toka niende ushago mahali kwa mama yangu, siwezi. Nitaenda kumpatia stress. So the best thing I can do,
Hiyo nayo usijaribu. Ah, ushago nayo usijaribu kurudi.
I will just start from nowhere. It is okay. Hizo vitu za ofisi mtu anachanga kila kitu. I just decide to walk away with kile kitu yenye nimevaa. Yes. I have left better things. I was once married to that idiot, so I can start from anywhere. I left my spas during that scandal because nilikuwa nimefunguliwa na mtu. I left them and have managed. Auctioned legitimately, yes. Up for a minute. Kuja wewe ongea tu venye unataka kuongea. Panda. I've not seen you. Ukitaka kupanda panda. Hired
Me, I'm here to support you. I know what it means.
Sikupata do ya ku.
I know what it means kuchotwa.
Mimi kaya nilifungua Milioni 1 na si milioni 2 na si milioni 3.
I have an idea.
I was paying for that field almost 300,000 na yadi ikakuja ikabebwa cause unajua magari hazikuangi zetu. Magari unaongeanga na watu wenye magari wanakuletea, we unauza, unakula ya juu. That is how we sell cars. All these hizo mayadi zote zenye unaona hazikuangi zao hizo magari. Ni saizi naenda kwa mtu ambaye anauzanga hizo magari Mombasa, namwambia kuja unimwagie magari.
Anakupatia gari na hii pesa una mark up, unauza. But no, if you do not have sales. If you do not have sales. What is eating me up is because I took loans.
Rish, Rish, nilikuwa ka break kidogo hapa ndeha Westlands.
It's okay. We will talk.
Wacha nirudi kwa mkutano. Nitũkwaria. I will call you later.
Haya.
Wewe.
Sawa. So that is how it starts. Mute them. Me, I'm not muting anyone. I am not muting anyone. And you know what? I'm gonna cry until I get the help I need. Ndio saizi msisikie nimeenda na huku nje nimeenda nikajiua and you people are like angeongea. Mi leo nimeongea, sijaiongea. I've never talked about what I'm going through. I've never. Mimi nimechotwa this year. Nimekujiwa yard mzima. It has costed me more than one point something kujenga hiyo yard. It went. I kept quiet. Spa yangu ikaendanga. I kept quiet. Gari nazo zimeenda. I cannot keep quiet anymore. I cannot. Okay? So you think I do not have a brain because I was driving a good car. It is because I would afford. Cairo is my friend, we talk. Mimi gari yangu ilienda jana. I even called him. I called Kenyan Prince. I called Pluto. I told them gari yangu ni kulea, gari yangu imeshaenda. Na hiyo ndio tu gari yenye inaweza nipea do. Cause hiyo gari nikipeana siku mbili. Hiyo gari nikipeana siku mbili inaweza niingizia hata kama ni 10,000 10,000. Kwa hivyo in a whole month inaweza nipea 300. Na ndio hii imeenda. Where do I start? If you people knew that Trust Pin did not belong to me, I was just used as a bait. That company did not belong to me. Nilitumikanga tu kama mtu wa katikati by someone. Kai. But I never talked about it. I never talked about it until today. I have never talked about it. I have never talked about it. And you know, sometimes naangalianga tu hizi traveling agencies. Najua the people who are behind it and I keep quiet because even my life itself was in danger. My life itself was in danger. Ukionanga Rish anatoka hapa anaenda sijui anaenda kukaa Mauritius siku kadhaa, ni kwenda kutuliza akili. Nimetoka hapa nimeenda all the way na hupewi uwi. One day I'll give a story. I understand you. Thank you, Betty. Mimi sitaongea. If I wanted to start a traveling agency in my name, ingekuwa rahisi sana. Rahisi. I lost so much in 2024. Tell us how you dealt with it. You protect them because there's something called an agreement. Si kama nyinyi mnaenda kuwekwa lashes, eyelashes, mnaambiwa msign agreement. Do you know what it would have done? Wako kotini mpaka saa hizi. And my friends, one made sure amesema ati nalalanga na huyo mzee sijui nini, akaniharibia whole relationship. But one thing that I know is that I'm coming back. Na sasa yenye nitafungua Sitafungua ya wenyewe na sitaki kuajiliwa, nitakuja na yangu.
Ingĩenda wambe. Hi Rish.
Hi. Hi Anita.
Kai ta hey. Nguga atia?
Si nyinyi ndio mnasema nawaomba chakula? Aini no mutire hakiri.
Nĩ acio marauga ũguo.
Mimi sababu nakujua na najua naweza ishi kwako. Nimewahi kuja kwako nini? Kukuomba chakula?
Ujai mama.
Ama unafikiria siwezi kupigia simu? We, gari yangu ilienda jana.
Hi, Rish. Good afternoon, Rish. Mambo.
Hi.
Hi. Sorry for what you're going through. Now that you are where you are, Rish, what do you want? How do you get yourself out of where you are? Let's have a conversation. Have you identified? Okay, what is this that will get you out of where you are right now? Which kind of help do you want?
I just want to deal with cars. Hata kama sio zangu, hawa watu wananitumianga magari. Waniambia Rish, nisaidie kuuza hii, nitakukatia a certain cut.
Leave alone what has gone. Leave alone bygones, because at the end of the day, you'll not be able to get back what you lost.
I just need to have a place to stay at the moment before I know where I'm going next.
So
I paid everything. I spent everything yesterday and yet vitu zangu zilibebwa.
So one thing is that you see, for those of us who are willing to help you, like we are really intentional on the kind of help that you want, because like, you know, unless you put your needs according to order of preference and tell us, you know, this is what I want, and quantify them, that is when we'll be able to help you out, you know.
Yes.
Yeah, so if because what is gone, you see, about the agency that you had that you are battling with, about your yard, about your car, that is gone. But now let's first begin with where are you at the moment, which kind of help do you want, and how are you going to get out of the situation that you are in right now? That would be very important.
I am in Ruiru.
And what do you want?
Anita knows my place.
Yeah.
She can bring you to my place. What else? I am back rent with the whole month.
Or rent, that is number one.
I'm back in rent and niko nazo hapa nimetumiwa saa hizi. What I want to do is nijue venye hii nyumba naweza toka. I sell all these things zote and I start from zero. That is the only thing I need to do. I need to shift, either go to Mombasa or go to any other place. I start from there.
So you just need first a place to stay. Like rent.
Na gari, Gari nimeipoteza ingine. Gari you can always get another one.
The first thing is, I think, is shelter, something like something.
Yeah, Just shelter and shopping. Hiyo peke yake.
Okay. Because you see, most of the people are asking, what is it that you want? What is it that you want? Now that you
It's only that I do not know how to explain myself. Mimi sijaiomba maisha yangu yote. I've been the one who has been here giving. Sijaifungua live. Ni vile leo nimeona niko mwisho. Niko mwisho. Unajua wakati nilikuwa na gari, hata nyumba ingefungwa ningelala ndani ya gari. But right now, yesterday every shilling that I had nilituma kwa bank, but unfortunately bado walikujia because nilikuwa back na one month. Na per month nalipanga 220. So those were 2 months. Na jana nikalipa 120 something. Yes.
So rent yako ni pesa ngapi, Rish? Your back rent.
I pay 20,000.
Pardon?
I have them here. I pay 20,000.
20,000 a month. So Like back one month plus the current month that you are in, that is close to around 40,000 Kenyan shilling.
Yes.
And that rent and then food, and then from there you'll be able to pick up yourself.
Yes, I can. I just want, and if someone has a small office in town, mtu maybe ako na ka ofisi kadogo, me I can know what to start. I do not care whether nitaanza kuuza maua. I have toilets for hire that naweza rudilia hiyo biashara, anything. I can start anywhere.
So since like I know you are friends, I know you are friends, Rish, and since you've come out and cried loud,
I don't have I don't have friends. I thought I did.
Oh, really?
Mimi jana nilitengeneza WhatsApp group.
I think
Hata hao unasikia hao wasanii wote wanasema ya kwamba I just wrote a message and told them kindly, I'm going through a phase. I was requesting if someone anaweza nishikilia rent and food before niamke, I'll know how to refund it. Wote ni hivyo.
No, you see, most of the people will not be able to help you privately. They want to help you in public so that they can get a public attention. So now that you've cried out in public, I suppose now for those who wish to help, they will really come and help you out. So right now, at least you've spoken out yourself, you've cried out loud. So definitely, once umesema the clarity on exactly what you want, those who we believe maybe are your friends will come and help you.
You know, if I was able to get, even if it's my car back and I am not able to get this house, it is okay. I can manage from a car. But now, right now, the car is not there. I still do not have this. And every shilling that I had, I used it yesterday. Where do I start?
No, umesema Rish what you want. So however little, I know people who are down there, you know, they have ability. Hata kama mtu atakutumia 100 shilling, the sacrifice that they have, you know, we to give all that we have. Like, you know, to yes.
I was requesting anyone mwenye Moderators, any jina yote hapo inakuja kama Moses Kuria, tafadhali ni blockie. Please block it for me.
So Rish, we've had you. So tell us the time you would want all of us to come on board and be able to help you. We will come and support you.
Anytime, anytime.
And especially evening time when everyone's at home, at least settled, like the real time when people are done from work, so that at least, you know, when you speak out your issues, people can hear.
Anytime. Mimi saa hizi hata nikapata sahi hata nikapata mtu tu anikujie, aende tu anipee pombe kwanza nilale.
Like
Mimi kichwa yangu iko sawa. Na wacheni kushinda mkiniambia wewe ni pesa, aga wewe ni pesa.
that would not solve any problem.
Mimi my brain is not.
I would advise you, Risha, you come live in the evening around 7. We will come and try help you out, give you the solution. If you say you want to drink alcohol, definitely you postponing the problem. You've not solved nothing, you know?
I know, but sometimes you just need your brain not to work. Mimi kichwa yangu nikiwaambia tu kweli haifanyi kazi.
Yeah, I got you. And one thing I want to say is the fact that hakuna mtu watu wanakuanga pale juu does not really mean they will be there permanently. Watu wanakuanga pale chini, they doesn't mean they will be there permanently. You know, life is about circle, and we all need help at one point in time. You know, we can be up there and then sickness.
Oh, nikichanga nitalipa tu tukiwa hapa.
Yes.
If you people come through for me, I'll pay tukiwa hapa.
So acha tukuje in the evening.
Unaweza panda hapa juu mwenye hata kupanda.
So we'll come in the evening with some of my friends. Three friends will help you see how we can be able to raise that figure.
It's okay.
Okay, Rish, take care. Don't go for alcohol.
Kuna arrears za how many months tu? Matiti yangu imekujia wapi? Matiti yangu imekujia wapi? I just want to know. Why are you insulting me for being a woman?
Mimi hakuna mtu amenitumia anything, sijaangalia anything. Add as many. Gari nataka ngapi? Inataka 440 minus 120. That is the maximum it needs. Two. Mimi I don't know what, I don't know. Naweza kuja ni co-host. Yes, you can. You can. I don't know how to co-host. I don't know. I don't know. Sijui. Ebu mtu anitie kolo. Someone call for mtu anitie kolo. Kuja kwangu Lwakabete tukunywe. Karma is real. It does not exist. Na yule boyfriend wako unamtaka, nikupatie namba yake? You want him? Collins Omondi. You want him? Weka AI. Sijui kuweka. Instead of all these embarrassments, si urudi kwa nyumba ya wazazi wako. Some of us, we don't go back home. We die here. Kunywa kidogo, you'll be okay. Thank you. Add me up. I've tried calling police department.
Aje.
Hi.
Hi.
How are you?
I'm really good.
Hi.
Hi, nakusikia.
Niambie.
Ni
Sikusikii.
The best
Aha. Mtoi wako wapi? Ako na babake. Uko serious? Yes. What's up, mami? I'm just not okay. Drop. Sawa. Yeah, we will have to come back. It's okay. I just woke up and told myself we just have to come back because social media ni home. You know? Rudi Nyahe. Nyahe tutarudi tukienda kukuwa waheshimiwa. Si upandisha mimi sijui vile nitawapandisha nyinyi nyote. Nani anasema pandisha?
Rish,
Moderators mko wapi? Yes, Magi.
Mambo.
Poa.
Mi nilikuwa naona hivi, badala ya kungoja etio masaa ya jioni, maybe some of us hatutakuwa available. Mtu ajitolee mahali ataweza saa hii. Maybe you can nini namba yako, mtu atume kenye tu ako nayo for kwa sasa tu. Juu maybe mambo na jioni wengine wetu hatutakuwa.
Namba yangu iko hapo kwa screen.
Okay, sawa.
Iko hapo kwa screen.
Sawa.
Network zenu nikiwapandisha hapa juu siwapati. I cannot get, siwapati kabisa. Geshi nimejaribu kukupandisha sikupati.
Hi Rish, mambo mama.
Hi.
Alafu kuna moderator ana mute mtu, mimi nilikuwa nasema we pay the rent first, moderator amesha ni mute. Hadi unashangaa moderator.
Mimi sijui ni nani ana mute.
Moderator ni nini?
I don't know who is muting people.
Hata mimi I will second Maggie because tukasema tuko watu 1000 hapa. Hata tukasema tunatuma so moja moja saa hii. Right? Hiyo ni pesa bado. So tuseme tutangoja hadi usiku.
Huyo moderator ni nani?
Mi kuna moderator hapo, hata nilikuwa na akaunti yangu ingine hapa. Amesha nimesema tuanze tulipe rent, nikamutiwa, nikashanga ai.
He? Sioni mtu yoyote ana moderator. Stop blocking people. Let people will definitely talk. Leo mimi ndo nitakuwa chai ya jioni.
Rish, acha nikwambie.
Okay? Mimi ndio chai ya jioni.
Hakuna mtu anazaliwanga na mali, okay? Mali ni kutafuta, tunatafutanga. There is always ups and
Wacha nione whether naweza unblock na hii ingine.
For watu 1000, watu wakituma mtu so moja moja, that is 100K.
Na watu wamenitumia watu wawili, Milka na kuna mwingine aitwa Joseph.
Thank you, Milka and Joseph.
See, at least moderator mmoja atu unblockie watu. We have been there, we know the pain. Hey, we mimi nime unblock, mimi sija block anyone. Nimeweka moderators wa ku unblock. Thank God.
Ni tufanye 100 bob challenge. 100 bob, hata si pesa mingi, so moja. Na msikuwa mnakanyagilia mtu when someone is down. Mtasema, mtamtusi, mtasema things. And let me tell you, hakuna mtu hawezi jipata in such a situation. Hakuna. So when someone is down, tusimkanyagilie chini. Na kuacha nikwambia, mtu kufunguka online kukuja kusema now I need help, it's not easy. Most of us we will die with our issues than to speak up. But ukifika mtu amesema anaona, unaona ame speak up, please tuache matusi, na si lazima umsaidie, si kulazimishwa, unaona ni willingly.
Manze, thank you.
Namba iko hapo juu, namba iko hapa juu. Sirish, tunatuma kwa hii namba.
Eh,
Namba iko hapa juu, please. 100 bob challenge will go a long way. For those who are wishing her well, Mungu awabariki pia nyinyi.
Pandishe Rish. I will. Sasa hata sijui ni nani. Aki moderator simnisaidie. I do not know. Even if I'll come today night kuingia live. Wait.
Imagine it gets to this point where ukishaona mtu ako down, don't
No, my name is not Rish. My name is not Rish. My name is Maria.
Usikanyagilie mtu. Namba ni iko kwa screen. Namba iko kwa screen.
My name is Maria Kamunge. Si Rish. Rish ni ya huku tu. Thank you for unblocking people.
Imagine hata wacha beki, hata wacha so mbili, hata so moja, tutume so moja moja tu.
Thank you for unblocking people.
Someone who is willing. Useme so moja, hiyo ni so moja, hata ungenunua mandazi.
Umejaribu Kanyari, mpigieni simu. Let me tell you, people will be there when you have things. When you do not have,
Ask me, I know. Ask me.
Sawa.
Hey, I went through a thing on myself.
Hata huyo Kanyari sijui unaweza mpigia simu. Hey, I'll tell you the truth. Wewe pata shida ndio utajua watu hawatakusaidia. Call Kanyari. I've tried.
People are your friends when you are of help to them, but when you need them to be there for you.
See, when I'm trending, nikienda church, hapo I'll be of help, but right now I'm not of help.
One thing, Shish, there is a God of second chances in life.
Wewe pata shida ndio utaelewa.
People will.
Watu wanablokiwa, wana unblockiwa, wanablokiwa. This comment section is messy. This comment section is messy.
Watu wafanye tu 100 bob challenge. Tuma so moja na utuandikie tu hapo done. So moja tu. If you can send more, we'll appreciate.
Why don't you update your moderators? Nimetoa. At least you are alive, you will rise. Hiyo ni kawaida. Changie mtu alifanya wa mama wauze nini done. Thank you.
Thank you. Ukituma tu 100 andika tu done. If Mungu amekubariki, you can do more. We will appreciate.
Umejaribu Dama Mobile. You think I've not tried? I think you people should be in a certain, for me kuona hiyo gari ikienda imeniuma. But I'll tell you this. I wish, omba tu Mungu usiwahi fika point ya kuchangiwa. Omba tu. Because even those people that you know, I promise you, I swear before God, they will not come through. They will not come through. Hawa wenye ulikuwa unaniona na wao sijui akina nani akina nani, they will not.
They will not. Kuja kwangu. Sasa Chris, kwani unataka kunioa na venye niko na mashida mingi? So let me first balance my life. Tulia tutakusaidia.
Haja mention mtu yoyote, haja mention names ya watu ame reach out na she will not mention.
Thank you so much, Purity. I'm not mentioning anyone. Tumefika ngapi? 2227. Co-host MC Chris. Sijui vile naweza mco-host nikiwa hapa unless najaribu kumtafuta, nimemtext. I've texted a lot of my friends. A lot of my friends. Mimi si dem, mimi dem, sijakuelewa. Toa guest.
Amesema yeye ukitaka ku co-host nani Rish, tuangushe ndio uweze ku co-host. Hebu tuangushe.
Ask MC Chris if it's okay. If it's okay nikuje kwake. Niulizieni MC Chris kama ni poa niende kwake.
Acha tumuulize.
Kama if he's not okay, unajua siko nimemwambia before. Kama he's not okay, sitaenda, but if he's okay, I'll go. Hey Kelly, how are you? Yo,
People are asking what really happened. It's a season. Rish is going through a season. Amejipata in a place where nobody, hakuna mwenye anaweza taka kujipata. Imefika mahali amechotwa vitu, vitu zake zimeenda. Ametu explainia clearly akasema this year yard yake imeenda, magari zimeenda jana, vitu zake zimeenda. And she is in a situation where she really needs help because hata nyumba hajalipa.
My number is right here.
Nyumba ako na arrears.
They are blocking people. I do not know. See, you call Chris privately. Namba yake iko kwa hii simu. Chris namba yake niko nayo kwa hii simu kweli? I do not think so.
Ati Chris amesema umpigie.
I will.
Arrears ni za miezi miwili, amounting to around 40K. So that's why tumesema tumshikilie na ile kidogo mtu ako nayo.
I think I found his number. There is nothing like curses in this world. Everyone has a path. Kuna watu wazuri sana kwa hii dunia and they still suffer. Okay?
Rish, hakuna venye unaweza ku retrieve number ya MC Chris ukiwa kwa Okay.
Nimeiona, nimetumiwa. Let's see. Ya Kolo ndio sina. Arrears za gari ziko juu.
Arrears za nyumba ni 40K mama. Mwenye anauliza nyumba ni 40.
Whether more is coming, tutangoja. We will wait.
Na wale wanaongea vibaya, there is always ups and downs. Ni seasons za maisha.
Huyu dem alituringia sana. Wewe uliringiwa because you felt like tunaringa. Kuna mtu saizi anasema naringa cause niko na simu mzuri. We are not. Chris is not online. I've tried getting him. Sijamuona. Ako live. Sijamuona. Oh, ako live. I don't know how to get to him.
Ya co-host.
Sawa, let me co-host him for a few.
Tuangushe, tuangushe. Tuangushe mama.
Pigie normal. Nimejaribu. I've tried. Simuoni hapa kwa co-host. I can't see him. Mco-host too. I cannot see him. Simu. I can't totally see him. Wacha tumshow sawa.
Wewe tuma, I've tried. Exactly. It is life. Diramu, simuoni kabisa, hata sioni akina Collins. I'm not seeing all of them. Sababu hata Collins sikaoni. Collins ako live. Ambieni Collins namtafuta. Mwenyewe ana msho akasema mko. I'm trying to get him. I have his personal number. Simpati. Kolo ako na you have opportunities ya kwenda majuu kwenye ulikuwa unapeleka watu, especially Mauritius. I have a lot of them and I've traveled to those countries. It's not like I've not traveled. I have a lot of them. At least umecheka kidogo. Ni mtu ameni text a lot. Sawa sawa. But mtu huenda chini na anarudi juu tena. At least I have traveled there. One of you ameweka audience. Mimi huwa si co-host watu. I don't know how to do this thing. Akiambieni Chris nampigia haiendi through kabisa. Ati umecheka juu umesikia Kolo anachangiwa. Ni sababu Kenyans vichwa mzuri ya mnanga. Toa age audience. How do I do it mso? Nitaenda wapi? Mhesha kwa bunge. Nitaenda wapi? I do not know where I should actually go. Ati mnasema nacheka sababu Kolo anachangiwa. Tutachangiwa tu because what are we supposed to do? Hata ukitaka kuchangiwa, mam, kuja hapa mpaka uanguke, go work there if you need, pay my bro money. No, we will not. Sawa sawa. I do not know. Kolo anachangiwa kwa nini? Unajua maybe yake ya, wenwe mwehire. Makena, just stay there and you'll see people will come through for me. If you hate me, it's not everyone who hates us. Collins ni mama yake mgonjwa. Oh, pole. Sawa sawa. It's not everyone who hates. Na tutaanguka. Tutaanguka na tutapanda. Ati Kolo anataka kubeba ufa. Ah. Ati nani anataka kubeba kubai ufa? I don't know how to deal with it. Toko heja fione maito, but we will still ask for help when we need help. Sawa sawa. We will still ask for help when we need help. I cannot see Kerubo. Si kuna mtu amesema Kolo anataka kununua woofer. MC Chris kabisa. I don't hate you. I hatulipi. Rich talk to your woman Okari. Oh, Okari is my friend. Amesema drop uende kwake kama Kolo amesema drop uende kwake kama guest. Okay. I don't know why thieves are not shy. Look at Kanyari. Yes. Never be shy. Kolo amesema udrop uende kwake. Haina shida, we will go in a few. If you have not followed me, kindly follow me. Thank you so much for the love that you people have shown to me. Thank you so much for the messages. Naziona tu akianga, I can see. I really appreciate. Kuja ni kuhost na uongo hajasema uende. Umepata ya mzinga sasa. Mimi mzinga inipeangi stress. What is up MC ana assume na tunamwambia una muita. Aha. Aikangi. Aikangi na bado tutaokoleana. Who has said niende kwa live yake? Is it Kolo ama huyo mwingine? I was your employee and I understand why.
Thank you. Ngai uko kwa koloni matusi, hata kama wakitusiana tutaenda. Hata kama kuna matusi we will be there. We will tuende huko tutusiwe, but at the end of the day we will get help. Unajua ebu waku enda wakupandisha I'll go. Nitaenda na nimeenda saa hii. Haikuangi 25,000.
Tony hapa atakuja kufagia watu hapa ukiona
Inakuanga bure but sio 25,000.
Huyu anataka kuibia watu tena.
wewe.
Inakuanga bure mtu alipangi. So mtu akienda Saudi Arabia you don't pay anything, sorry. Athiĩ kũ? Auka maswali ziko wapi?
Kesho yako ni wewe yako.
Guys, mimi sina chochote, siwezi anza ku question.
Mimi kama
Hmm?
Siwezi question mtu ananunua gari ya 13 million, sina hiyo uwezo, sina maswali. Otherwise, mimi sijui inaendelea hata vitu wanaongelelea sitawahi afford.
Let me tell you, wacha nikwambie kitu moja Omondi. Omondi,
usijaribu hii side ya ndoa, like ukae tu kwa ndoa sasa, bwanako ndiye akue ajaribu ndoa na wewe kila kitu kuwe tu ndoa.
Omondi nataka uelewe kitu moja. Ukiona mtu anaenda kuchukua loan, it is because ashajua kabisa kabisa atapata namna ya kulipa. Sawa? Hakuna mtu uendea loan akijua kwamba hana namna ya kulipa. Tunakuanga tukijua tuko na namna ya kulipa. So we try, we try, we try. Ikishindikana unakuja unachotwa. Mimi kama hujaichotwa, ai, it is not my first time.
Hata mimi
Wewe uko na marafiki in high end offices, uko na connections kwa uko offices kubwa kubwa. Where are they?
Auka, my question is, umewahi kuwa na shida ujue mpaka huyo rafiki yako neighbor hamtaongeleshana? Ujui mtu akipata shida hata rafiki yako huyo neighbor huwezi hakuongeleshangi.
Hapo walikutoroka. Kwa hivyo walikutoroka.
Mimi siendi anywhere mpaka nisaidike. People will just help you because people will be there because you are helping them. If you do not have anything to give them, they will need. Watatoka, they will leave. Kanyari, mimi huo sijui ni nani.
Sisi before tukusaidie Rish, kwanza tunataka create WhatsApp group uongeze wasichana wote wenye wamekuwa wakikulilia maneno ya "oh, Rish alikula pesa yangu."
Sina, walienda kotini and they were told the company did not belong to me.
Uwafanyie
So,
Ah,
yes,
but they knew that company through you, so you are an accomplice.
it is okay. So that the complaint is supposed to be handled by the company, not me.
You are accomplice.
you are just brand.
Yes. You see?
No, ni rent.
Hivyo ndivyo kuwa Kanyari ako sijui. I told you ukipata shida kidogo hivi people leave. If you have never been in a situation, people leave.
So how much do you Rish Kamunge need? Huh? Rish Kamunge. How much do you need as of now?
I just need za nyumba peke yake.
Ndio kusema nini?
Za nyumba nasema nataka
The question is how much?
it's around nilikuwa nimechangisha
So unapanga kutuosha ngapi saa hii? Unapanga kutuosha ngapi?
nilikuwa nimechangishwa around 3000 kwa hiyo live ingine yenye nilikuwa nahitaji 37.
Huko ni wapi
Why are you laughing? I'm telling you the truth.
Ati walikuchangia 3000.
Hatukuwa nilikuwa na watu 3000. Nilikuwa na watu mia kitu hapo ndio wakanichangia 3,000, nikawaambia endeni mwambie Kolo nahitaji usaidizi wake.
Wa, mbona wewe Kasongo, mbona wewe?
Sasa ukishapata hiyo 40,000, rent ya next month inatoka wapi?
Tutarudi job. Hiyo ni kawaida, ati hii month uko nao next hauna. Shaifanyi, mimi si mgonjwa.
Si kuna SHA ya watu wenye wako na loan?
Sha, sielewi.
Hao watu
Ya, kuna SHA ya inaitwa Loan Defaulters ya Association of Kenya.
Omondi, hao watu walichangia Rish mingi 3000 yote. Rish ni mtu wa kuchangia 3000. Rish ni 300.
Kasongo mbona wewo. Kama huja follow Omondi the Goat, Omondi FM, you have a long way to go. Otherwise, we are hosting Madam Controversy herself, aka Rish Kamunge, aka A Girl with Big God, aka Lono Pongodendi Wuthu Kipondo.
Rish aende Kayole, nyumba ya 5000.
Hapana, Rish atafute bwana. Bwana atamsaidia kwa hizo vitu.
Rish, nipe namba ya caretaker nimuulize kama hujalipa nyumba 07.
Rish, Menes ndiye alipiga 2.5 million coins last week. Ongea naye vizuri.
07. Rish Kamunge unmute, nipe namba ya caretaker 07. Huwezi kuwa na simu moja, wewe ni con woman. Automatically huwezi kuwa na simu moja. Nisomee namba ya caretaker from the other phone 07. Unmute 07.
Ati Menes ako aje?
07. Wachana sio millions.
Last week akapata 3 million, 3 million coins.
Dakika moja, dakika moja niangalie.
Muongeleshe vizuri.
Ako na bibi.
Ana
Nimekutumia kwa WhatsApp, siwezi soma namba ya mtu direct hapa.
Ni WhatsApp ni naona number plate.
Ah, kuna nimekutumia na hiyo ya 01. Itabidi sasa ukuwe na namba zangu kadhaa.
This is Omondi FM. Nauliza kama Rish Kamunge amelipa
Menes utanioa.
Ongea na Menes vizuri.
Menes.
Sawa. Hivyo ndio Menez hata wahi onekana na pombe yenye inapita 2000 kwa life yake.
Menes. Unajua wewe ni crush.
Itabidi ununue ring light uingie tap tap. Utatap raundi mbaya. Tafuta tafuta
Shuka, shuka.
Wewe anaitwa nani?
tafuta kiwanja.
Wilson.
Tafuta kiwanja iko karibu, anze kukimbia huko asubuhi.
Hiyo apartment ni gani? Wilson ni aje?
Poa sana.
Unaongea na Omondi kutoka Human Rights nikiwa jijini Nairobi.
Sawa.
Kuna tenant wako anasema ako na arrears ya 2 months, anaitwa Rish Kamunge.
Eh.
Anaishi kwa apartment gani?
Yeah.
Anaishi apartment gani?
Hebu muulize.
Okay, so rent arrears yake ni how much?
Arrears yake ni sasa sijui hapo nitakadanganya haki ya nani. Sijui, lakini yeye anafaa kulipa almost 40K.
Oh, ni almost 40,000.
Hapo hapo huko sijui, labda akuambia yeye mwenyewe.
So nyumba yake ishafungwa ama bado?
Bado.
Okay, sisi kama Human Rights tunaomba saa hii kuna mafuriko usimfungie nyumba, ndio maana tumepiga tuone kama tutamshughulikia.
Sawa.
Sawa Wilson, sawa. Wacha she will get back to you.
Eh.
Haya.
Okay.
Hawatakufungia nyumba. Mimi kama human rights nishapiga simu huko. Hawatafunga.
It's okay.
Hawatafunga, usijali. Hata wewe ni mrefu huwezi kosa pahali pa kulala. I can host you.
Unipatie mimba na hiyo kichwa kubwa. Ndazaa aje?
Rish, I can host you, I swear. I can host you, okay?
No, but you're good. You have some sober brains ukai TikTokers wengine.
Yeah, I can host you. So guys, Kamunge needs 40,000. The alleged
Watu wanasema ni mboka. Here they are, by the way. I have all of them. Na wanaweza hata kutumia ulipe direct. I don't have a problem.
Kwa ni serious. So umesota ukweli?
Wanaweza kutumia ulipe direct, nitakupatia pesa.
Okay, I have a question, Rish. Don't you have some friends that you can reach out for just a mere 40,000?
I have. I have. But the problem inakuanga anytime unaingia kwa shida, people leave.
Why haven't you reached out?
Unaelewa?
So they left.
They left. You know my friends, si mimi nilikuwa kwa hii TikTok yenu mlikuwa mnaniambia nikuje mara sijui nani anachangiwa na changa. Saizi if I call them they left.
There is one big con man, your friend, that is also my friend. I think that that guy can help, but I don't want to call him myself. Maybe you reach out to him. You see, this our conmanship group is too, too big.
Mgani huyo?
There is a certain chairperson.
I can call him so that he can help you, but unless you call him you yourself, otherwise you might sleep out.
Okay.
You must sleep outside. Yeah.
I'll call.
Hello? Hello?
Colon.
Yeah.
Analipa Ozempic.
Trace, haya swali kwa hapa Rish Kamunge, unalipa aje Ozempic? Ozempic ni loan ya gari ama?
Dawa ya kukonda.
We, mtu amepiga simu si unijibu.
Sijaenda huko for the last one month, sina do.
Amesema hajaenda huko, kwa hivyo sasa amenona. Yeah. Haya. Kama uko na confidential information nitafute.
Itabidi Rish arudi tu.
Sijaenda hata nikipata do nitaende ingine because I've started adding weight and it is bad. Sina do. Ex wa Ruto sina. Sijaenda huko for the last one month. Nikipata nitaenda.
Rish, saa hizi itabidi urudi tu nyuma ya ID.
Haina shida. If I get a way of going, it's okay. It is okay.
Badala kufanya Ozempic kujenge tukimbie, kujanga tukimbie msitu na mimi nakimbiaka kwa vichaka inanisaidia ku lose weight.
Lakini sasa the ball. Oh, wewe ni mnono niliona. Haina shida. Unaweza enda
Imeni reduce by the way.
hauzangi expensive.
Kuja kuja nikufunze.
Anauzanga 30K per injection.
Yaani wewe unasema we ati mimi ni mnono uliona. Mama yangu ni we.
Nimesema gari.
Okay.
30 30K
Kamunge.
Eh, one month.
Per injection.
One month. Hapana, pa inaitwa aje the pack hiyo ya nne zinakuwa sindano nne inakuanga 30,000.
We
Mahali kwingine anauzanga mpaka 100. Wewe nilikuwa mnono, saizi ndio nime reduce.
Kamunge, hiyo pen moja ikiwa mzima ni 30,000. A whole pen.
Hapana, zinakuanga pens nne.
So each 30, 30, 30.
No, the four of them 30.
Mungu jakuwa na savings.
No, those are four injection every week one.
Yeah, za the whole month.
Ah, hiyo ni Ozempic ya River Road.
Hapana, but I've been using it for one year.
Niseme hivyo auka.
Ati 4 30,000.
Yes.
Hiyo ni ya wapi?
Zinakuanga shots nne, sindano nne za the whole month, kila wiki moja moja moja, but unalipanga yote inakuanga 30.
Hiyo inalipwa, hiyo inaitwa Olympics, sio Ozempic.
Ozempic.
One pen, Rish Kamunge, one pen should be having four doses.
Si ndio nasema hizo zikiwa nne za hizo sindano nne za the whole month cause unadungangwa moja kila wiki, si ni 30,000.
Now, for me, I'm saying one shindano, one pen, only one pen for Ozempic. One pen has four doses for 4 weeks. Not four pen, each pen one.
It's cheap. Wanaitwa unaelewa.
Sasa badala ya kulipa hizo zote, uolewe na Mjaluo kupea stress ukoni.
Yeah, one pen with four doses.
Unaelewa. Zinakuanga okay, just search for them. They are called Tia Clinics.
And it's not authentic at all.
I don't know. But hiyo ndio naenda nafanyanga video nikidungwa hiyo kitu, so kama kuna Mjaluo hiki huelewi, it's okay. I don't know what she's saying about. Mko na pesa huku nje.
Nime understand, umeniambia ni four pen, each pen one week.
Kila sindano kila wiki. Hizo Eh, kila wiki unadungangwa.
Kila shindano kila wiki. Na ni pen nne. Na ni pen nne, na mi nikakwambia Ozempic moja, pen moja, one pen only inaendanga for 4 weeks. Wewe pen yako moja ni ya one week na unanunua pen nne, so each pen ni kila wiki, kila wiki, kila wiki.
Yes. Yes.
Ndio mi nikakwambia ile dose najua ya Ozempic, kalamu moja ya Ozempic ni four doses.
Kwani ni diabetes? Eh, si Ozempic ni dawa ya diabetes. Ni dawa ya diabetes.
Aish, kuna wenye watu ulipelekanga nini Iran?
Kamunge.
Eh, niambie.
Wakinipa rent niambie nikulipie token.
Sawa.
Fundi. Yeah.
Hii ndio hapo mafuta. Ile kule wa
Nimeona Chinedu amesema Rich Kamunge auze TV na bed, sijui TV na fridge.
Sina. Hakiweka namba. Omondi ataniwekea kijisikia.
Plan yako, what's your plan? Plan yako ya kutoka kwa hii ngori yote ni gani? Do you have a plan?
Of course I'm still working. Mismanaged.
Oh, so you have a salary?
Yes.
Okay. So uko sawa.
Nyinyi mnasikianga tu.
Okay.
So good friends of Rish Kamunge, endeni inbox yake muone venye mtafanya. Rish needs help if she's honest, lakini shida ni moja.
Si nimekwambia utumie ulipe.
Umejua Umejua si ile ni moja tu hapa. Okay? A cabinet secretary who has been charged with corruption. If you elect this person, you are just 50-50. You are like, what is it? Hmm? Will he engage in corruption again? House tour ni ya nini tena? Sasa house tour imefanya nini basi? Please pay out house tour tuchange.
Omondi, Rish angekuwa wa Japan ama China, yeye ni mtu wa kunyongwa kwa public wakiona. The atrocities committed against humanity.
Na wewe?
Kwa nini? There's no nini?
Inasemekana Rish Kamunge was live.
There's no difference.
Rish, a good jibu hii claim. Rish once on live said alizaa na mtu wa government mwenye ako na pesa. Ask huyu mtoto ako wapi?
Kuna babake.
Na baba mtoto I cannot give you 40K.
No. Na huyu mtu wa gavana nashinda mkisema ni nani?
What?
Yes, I was married to someone.
Any rich shida 40K imekuleta TikTok 40.
Someone. Hey,
Guy, life mas in maisha guys, this is a perfect example ya maisha.
imenileta
This is life.
Yes, tunaendanga juu na tunarudi chini. Sasa mimi unataka nikae na mtoto na kichwa yangu haiko sawa sahi. Niko na depression.
Kwani umemogoroki?
Si mtu unachukua mtoto unapelekea baba yake.
Umemogoroki?
Unafanyiwa psych evaluation.
Okay, by the way umejua tunaweza kaa hapa na yuko sawa.
Hello, Omondi FM, how are you?
Umekula lunch?
I'm fine.
Omondi FM, nilikuwa naomba hivi.
Ah, tuomba unasemaje?
Kuna mama anaitwa Lucy.
Ah.
Anaomba tu usaidizi kwa platform yako please.
Oh, so ni huyu mama ni bubu ama hawezi nipigia?
Ako na mtoto ana namba yako, ako kwa live yake.
Wewe huwezi nimpatie namba yangu Ludmila. So mpe namba yangu, achana namba yako. Na wewe umetoa namba yangu wapi? Kwenye umetoa mwambie atoe huko. Haya, poleni guys. Hiyo ni kawaida Omondi FM hapa.
So Kolo niambie. Kolo,
Wewe labda wewe ndio utuambie venye unataka.
will you come through ama?
Will you?
Will you come through ama?
Me coming to the problem, ask them whether they will come through. Mimi mamangu ni mgonjwa. Okay, yeah.
Oh, pole. I never knew. But niliuliza watu kwa nini uko unachangishwa, akasema story ya wufa, sikujua, pole.
Ati ufa. Ufa ya nini hiyo?
Niliuliza watu walikuwa wanasema unachangisha sababu ya wufa, niliona kwa live yangu.
Wewe msaidizi tena umebeba udaku umekuja nayo tena mahali pa.
Ufa ya nini?
Oh. Sijui hata unaelewa.
Hello.
Hello.
Eh,
Yes, Kolo FM.
sema.
Mimi naomba hivi.
Omba tuombe pamoja na wewe. Twende.
Hapana, naomba iweka simu loudspeaker, Rish Kamunge asikie. Jamani, kuna watu wako na mashida huku nje. Mbona msaidie mtu anaishi kwa kitanda ya 6 by 6 na watu huko hospitali wamebebwa na maji, wamefirika, waona madawa. Usaidie wenye wako chini.
Amina.
Rish Kamunge aende atafute kazi afanye.
I will respond.
Jamani, 40,000 imebaki pesa mingi kwa nini?
Mimi mwenyewe nakujanga through. Mkiniambia tu kuna mtu hospitali, mimi uchanga.
Wewe umeibia watu pesa, umeibia watu pesa, damu ya watu inalia, machozi ya watu inataka msaada.
Hakuna mtu nimewahi changia. Hakuna mtu nimewahi changia below 10,000.
Lipa watu wamelia kwa pesa zao.
Wewe, hakuna mtu nimewahi changia below 10,000. Kila mtu ako na siku yake, hata mtu mkubwa huwa anachangiwa.
Umeibia watu mashamba, usidanganye unawapeleka kazini, wanauza mashamba. Wewe sahii makilio yao ndio imelipishwa na Mungu.
Haina shida, haina shida,
Lipa,
Mwenye uwanja kaingia sasa.
lipa machozi ya watu.
haina shida Omondi.
Umeiba pesa tukitaka tunapeleka ng'ambo.
You know, sasa unataka kuniambia saa hizi huko akisema achagua mtu amchangia kwa kuna mtu anataka dawa, tutachanga
Lipia sasa machozi ya watu. Mwingine alisema pia watakufa, utahangaika, utahangaika we mama, na bado hujaomba unapigana kwako ukidai.
na sitahangaika for long because nitapata usaidizi,
What happened? What happened we mama, unakuja kuomba usaidizi?
nitapata usaidizi. He?
Machozi ya watu inalia, machozi ya watu na wazee wa watu wamelia pesa zao.
Haina shida, hata sisi tunalia. Ai,
Hey, unaenda kudanganya watoto wa watu, uza shamba, tunakupeleka ng'ambo.
nani alidanganywa?
What happened?
Wewe mbona hukudanganyika?
What happened? Utalia 40,000 inakushinda wewe mama mrembo.
Tunaanza campaign Rish aende Iran.
Lipa nyumba.
Rish tunakupeleka Iran.
Bado. Na kwanza nitakuja kwanza, nasimama MCA, nakuja kuchangisha za campaign,
Nitakupeleka huko job.
Msaada, hatukupatii msaada. Msaada ni ya wale watu wanateseka na mvua saa hii.
nakuja kuchangisha ya campaign.
Saa hii kuna watu kusaidia watu wanabebwa na mvua.
Ninakuja kuchangisha ya campaign, nakuja kuchangisha ya campaign and you will do nothing.
Sina kwa kama umeweka matako chini, matako kilo 50 umeweka chini, ati unataka msaada ya 40,000.
Hebu mweke hashtag Rish aende Saudi.
Shame on you! Shame on you! Shame on you! Ha!
Sasa mbona mna ni sawa, wewe sema shame on you and
Matiti kilo 40 umeweka kwa kitanda hapo chini, ati unataka usaidiwe, na kuna watu wanalia mvua imefurika na masufuria ya watu hawana hata unga leo. Una adabu. Lipa machozi ya watu we mama.
Huyo ni Mluya.
Lipa machozi ya watu, lipa pesa watu nawapeleka Saudi Arabia, watu wameuza mashamba, wamelia na bado nikufuata kabisa.
Huyo ni Mluya.
Nimetumiwa. Angalia usikie vibaya. Angalia nimetumiwa.
Ah,
Angalia uone venye utasikia vibaya.
Na bado ya mafua yako ndio umefurisha refu. Ona unahangaika, ona macho, ona macho yake. Haya, haya, ona macho, ona macho.
Zimetumwa. Thank you.
Kwenda kabisa.
Zimetumwa. Mbona unakata hutaki kuonyeshwa? Zimetumwa. He? Thank you. Thank you mwenye amenitumia na Sendwave.
Alafu Rich nikuulize, Rich nikuulize.
Na nitakuja kuomba pesa za kwenda kura. Tutakaa hivi hapa. Eh, nishiatomua.
Sawa. Rich nikuulize.
Aha.
Hiyo chain ni gold.
Yes.
Hiyo chain ni gold.
Eh.
Hapo sawa. Tufanye biashara.
Not a problem.
Una mangapi?
Wewe si ukuje hii ni ya kupimwa, utapima tu.
Uko wapi? Nipe namba.
Hapa aha 01
Ni DM number. Wacha hebu sema niandike.
01 0701
Aha.
Na hii TikTok kama mimi sio
Aha.
07
Aha.
82
Aha.
46. Azija, kwanza niko na less ya 3K na bado nakuja kuchangisha.
Sawa. Sasa wewe sasa hii shida ya rent wachana na usuku. We shuka sasa, uko na gold na kutafuta.
Haya.
Madwa yo mosh. Aya, sawa.
Thank you Omondi, hata kama watu wako serious wanatusiana, nimesaidika. Thank you.
comment section.
In fact Rich,
Watu wenye wako na agency,
wewe ni mzuri. Shuka tu na kutafuta. Hapo sawa.
watu wenye wako na agency wapeleke Rish pia Iran ajaribu vile amekuwa akipeleka watu huko Iran.
My enemy gold. Huyu tunanyonga.
Tunataka Rish, kama uko na agency hapa, tafuta Rish. Rish Kamunge aende majuu, aende Iraq, aende Iran, Saudi Arabia, huko pia iko na bomb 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 bomb. Yeye pia afanye kazi kama namna gani?
Lakini TikTok wa
Man.
Omondi.
Mondi sema ameishiwa na butwa. Amepigwa na butwa.
Cindy, this weekend is going to be big. Davana Hotel is the wewe, ngoja. Posta imetoka na watumia posta sawa sawa. Mtaposta hapo muone posta. Tuanze kushughulika. Omondi FM. Omondi. Omondi ametumia Rish 40,000.
Ni leo kuna mtu alikuwa anafanya analysis yako leo, anaitwa nani? Anaitwa YTK. Sijui ulichangiwa pesa ya kufanya event ukakula ukufanya, akakukompea na nani huyu jamaa mwenye wakati kama Zuzu anaitwanga nani? Mtandao University. Mtandao akipatiwa pesa yeye anafanya event, ukipatiwa pesa ufanye event. Lady Jacqueline mmoja alifanyiwa surgery. Lady Jacqueline umepona? Lady Jacqueline, chukua mic.
Bado bado Don, bado bado niko hosi.
How you doing?
Yeah, I'm good.
Pole.
Naendelea poa. Asante.
Everything is okay?
Yes, everything is okay.
Okay, sawa. Guys, tuko na mgonjwa Lady Jacqueline.
Nimesema tu wacha nikuje nisikie hii chai ya nani? Chai ya Rish. Tulimuita kotini akakataa kukuja. Mnakumbuka? Alikataa kuja kotini. Tungemsave siku zile. Yeah. Recho, wacha nisalimie watu. Rachel, my favorite, one of my favorite people on planet Earth. Rachel Tuoma, Jaodo Tuoma Mosiepa, Amor Maneni Kanyo. Nice to see you, Rachel.
Thank you and quick recovery.
Thank you so much. Judge, nimekuona. Evans, nakuona hapo.
Bill ni ngapi? Bill ni ngapi?
Ah?
Ama bill ni ngapi?
Ati?
Umesupport watu sana.
Au kayawa au ujue tu huyu Rachel kuna tu venye yuko. Huyu aliishi na beshte yetu Otuoma, the real TikTok celebrity. Wengine ni ETC. Kiki, nice to see you. Ken Menes Menase.
Nice to see you, Lady Jacqueline. Quick recovery.
Thank you. Thank you. Oh, bill ni ngapi? Oh, ndio watu wanauliza bill ni ngapi? Bill ni zero guys. Mungu ni mkuu, tunashukuru tu Mungu hivyo.
Wewe uko na so uko na ile traveling insurance ama ile insurance ya America?
Ndio maana napenda Lady Jacqueline. Lady Jacqueline alichukua SHA. Sasa unajua SHA ilichukua everything.
Kwa nikitumia Britam,
Ile ya UK. Yeah.
hapana, hapana, natumia tu Britam ya local, Britam ya hapa tu Don.
British.
Mimi UK nilitoka kitambo. Yeah, mimi ni
But wewe bado ni citizen UK.
It does not matter. I'm also a Kenyan citizen. Mimi sasa
But the UK is still taking care of you. Mama,
No. There is no traveling insurance.
ukitoka huko sasa wakujui.
If you're out of the UK, guys, travel, hiyo insurance ya kutravel uanga tu ya watu wanaenda itakuwa tu ya Kenya. Sasa mimi niko na Britam ya local tu. Yeah, alafu naongeza na SHA. SHA pia ilinisaidia. Yeah, Ken, insurance is the best. Yeah, lakini SHA pia niliongeza nayo. Yeah, kwa hivyo niko sawa.
Unajua mi when I used to be an American citizen, whenever I used to travel back to Kenya, the insurance ya
Hapo imenishinda, wacha ni mute. Hapo imenishinda, wacha ni mute.
Ng'amu wang'ikanyo.
No,
Hata siwezi cheka.
Don King anaongelea American Tobacco ama sikule kuanga na kitu inaitwa BAT, American Tobacco ama
Omondi.
Ewazo.
Jacqueline, niko area, nitakuja kukuona. Pole.
Habari?
Kiki, mimi mpaka nikuone ndio naweza amini.
Omondi FM.
Hauamini?
Ni mbaya.
Ni Kiki. Najua uko area lakini ati ukuje unione wewe Kiki, koma. Koma.
Alitupigia na Benta Omondi atachangamka. Okay.
Lucy ni nani? Lucy ni nani guys?
Hadi watu wananipigia simu kuhusu Lucy.
Inasemekana
Who is Lucy?
Lucy ni nani?
Lucy ni kale kani. Kale ka sijui. Wewe umeona mtu kama huyu.
Omondi unajua Lucy?
Moderator mgani anani drop hapa sasa?
Pole Don, pole. Ni nani ana drop Don King?
Nishikie Lucy. Omondi, it was nice. It was nice being here. Thank you so much.
Kiki!
Yes, Evans.
How is America?
Bye.
How is America?
I'm not in America.
Uko wapi?
Kiki, Kiki,
Kiki.
Eh,
Kiki.
eh.
Ni text WhatsApp, ni text WhatsApp.
Sawa.
Yeah, location.
Evans.
To mondo michura chura ni wuoro me ni chamo kama ok chamre.
Nindo aol marach. Nyoro kanindo orucha be kendo orucha na Kisumu saa achiel e wang'e saa 5.
Bye, Omondi. Bye.
Take care saa 5 ati Nairobi. Nyoro ok anindo.
Aya ni
Aya.
Oh.
Sebedo modich.
Up Lucy. Apandisha Lucy ma live ni.
Aya, kila mtu ani follow Mondi the Goat.
The Lucy ile. Evans mpandishe. Mimi sijui Lucy ni nani. Mpandishe tu. Guys, follow Mondi the Goat. Usingizi unafanya mtu akuwe mwendo wazimu. Follow Mondi the Goat. Follow Mondi the Goat.
Yani Omondi mpaka siku hizi umeongeza the goat next to your name.
Omondi the Goat.
Si Omondi FM, ni the goat.
I follow Mondi the Goat, guys. Mondi the Goat. Lady Jacqueline, long time, how are you?
Yeah, I'm here.
Since I changed my friends and stood around rich people, I forgot you.
Kuna watu 24 kwa guest, sijaona Lucy.
What me you found rich billionaire women word. Hey, wawinjo ni tindi ringo mna GTX.
Yeah, they are here. They are here 3.1 billionaires.
Eh?
Pandisha, pandisha, anisha Lucy haraka haraka abaje.
Mi sioni kuna watu 24 but sioni mtu mwenye anaitwa Lucy to be honest. A comment hapo aseme mimi ndio Lucy.
Yes, I have to sleep. I might go for my mother tomorrow morning. So I have to sleep like 10 hours ama 15. Hey, nimekosa kulala siku tatu zimefuatana. Kwani akina Jennifer wana surviving aje? Juu wako live 24/7, 24/8 actually. Ah guys, mmechangia pesa ngapi? Ni mbaya? Ni mbaya sana. Mumechangia risk mu.
Wamechangia Rish
Mumechangia Rish Kamunge ngapi?
37.
Oh. Awamu hii.
Yana- Ako na gold kwa shingo,
Si ndio nashindwa maana mimi nashindwa amesota aje.
kuna gold kwa shingo na analia.
Lucy ni nani? German machine, machine.
Mi naona Lasi, hata Lucy hayuko. Ama niwasomee watu wako kwa guest. Hakuna.
Yolanda, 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 thank you so much. Yolanda, unaweza tumia 10K my dear. Nataka kuenda nyumbani na, lazima nilale tena.
Amri and Grace, Marion Akinyi, Awayi, Cindy, Miss Ndegwa, Faith Majesty, Lizzie Grace, Sylvia Faith,
Aol. Hey, nimechoka.
Lucy nimetuma.
Jerita Mukariko. Hakuna Lucy hapa.
Guys, wacheni nipandishe Yolanda kidogo, mtanikubalia nisalimie rafiki yangu.
Hello, ni mimi Lucy.
Expand Lucy. Okay.
Kuja hapa. Ni mimi Lucy.
Aya, sawa, tutoa mtoto kwa kamera sasa, shida ni nini?
Haya, shida nilikuwa naomba mnisaidie kusaidia huyu kusomea
Aya, yes Yolanda.
Niko job baadaye.
Aya, sawa, asante.
Wachni Rich huyo Rish Kamunge kodwaro uso bed no wachni.
Sawa sawa, hadi wachone. Namba yangu si uko nayo? Aya. Yeah, all guys. Aya, unmute nani? Lucy, what was the problem or what is the problem or what will be the problem?
Comment section wamekupandisha pandisha mbio mbio.
Unmute.
Unmute.
Oya, yeah.
Evans, mtumie mic or ne mic.
Ya, tunakusikia hapo iko sawa. Aha, Lucy endelea, mimi nakusikia. Aha.
Nilimpata huko Taveta, nilikuwa na aso huko nikakuta
Anza Taveta gani? Anza tena tu kwa tunakusikia. Pole mami.
Mimi nilikuwa nalima huko Taveta. Mimi naishi Mombasa. Nikakuta huyu mtoto ni mgonjwa, ako ni wale watoto wanazaliwa na condition ya hydrocephalus.
Eh?
Na wazazi wake cephalus. Wale wa kichwa kubwa.
Ah, usijitusi. Usijaribu kuitusi.
Si, oh sorry, ni hydrocephalus basi.
Haya. Endelea.
Sasa mimi alikuwa anakuja hapo kunililia.
Kama amezaliwa na kichwa kama ya Omondi.
Sasa mimi bila nilimuona alikuwa anakuja mimi ananiambia nimnunulie kama Panadol nini nini hizi ndawa ndawa, nikamhurumia, nikasiki medication yake. Mungu akanisaidia nikampeleka KCMC akafanyiwa operation. Nimekuwa pesa zake hapo kwa yangu.
Ati ndawa ndawa Ndawa.
Akafanyiwa operation maji akawekwa kitu inaitwa shunt, maji na teremkanga sasa nakonjoa humu inakiswa tena. Nikachukua tu nikampeleka Tibira Special.
Ndawa ndawa ni nini?
Alikuwa anasoma hapo Itamu. Itamu akagonjeka sana. Aya, nikamchukua tena nimpeleke hospitali. Kumbe mtoto ni pressure ya stress anaambuliwa shule. Sasa mimi nikaamua tumtafutie shule ingine, na mimi saa ile kazi nilikuwa nafanya sina, ndio nikaenda TikTok nikawaomba kama tunaweza shikana tumsaidie tena, kwa maana ni mtoto, hata nikimleta hapa ongea utasikia ni mtoto ako na kipaji.
Yes, Lucy. Yes, guys, stop abusing your conversation. Stop very fast. I told you guys respect my guest here.
Ni mtoto ako talented.
Respect my guest. Nitakosana nyinyi vibaya sana guys. Stop abusing Auka. Yes, nani? Yes, Lucy.
Ni katoto kadogo lakini eh?
So Lucy, so pole pole kwa kukatiza, pole, I'm sorry. Huyu mtoto ni wako ama ulimwokota?
Si wangu, mi mtoto si wangu.
Ulimwokota?
Si kumwokota, nilimsupport. Ako na shinda, hajawahi pelekwa hospitali juu wazazi wake walikosa uwezo, lakini mama alimtupa.
Oh, ako na wazazi ni kusupport una support.
Mama alimtupa. Kisa mama alimtupa papa, nimemchukua kwa papa, nimemsapoti through nikiongea na papa yake. Mama yake alimtupa akiwa 2 months.
Wow. So baba pia alimtupa ama baba alikupea kwa bahati nasibu?
Baba hajamtupa. Sasa tunaweza msaidia through papa, papa hajamtupa. Mimi nimekuwa nikimsaidia nikikaa na yeye, papa hajamtupa hata amekuwa
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.